Makofi kwa sababu wamepigwa.
Eh. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ifanye kuwa nini? Dhaifu.
Dhaifu.
Yaani ile hali yoyote ambayo inakukosesha amani, inakukosesha furaha, hiyo hali hiyo hiyo ifanye kuwa dhaifu.
Ndio. Eh. Eh. Amen. Amen.
Nje na hapo huwezi ukauona uponyaji, huwezi ukaona baraka, huwezi ukaona breakthrough, kwa sababu shetani anachoogopa ndani yako sio maombi unayoomba, anachoogopa ni imani ulionayo.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Yesu makofi mazuri, haleluya.
Amen.
Sababu watu wengi wanaomba lakini wanashambuliwa, lakini wanaokuwa hawashambuliwi ni wale wanaoamini sana.
Eh. Ndio.
Sema napokea imani kwa jina la Yesu.
Napokea imani kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakutamkia upokee imani wewe ambaye una imani kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema tena pokea imani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Leo utapokea na utafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio, unanielewa?
Ndio.
Mwambie hapo uko tayari.
Uko tayari?
Ukiona menuna mwambie umekosea mlango. Hapa sio mochwari. Hapa tuko Goshen, mahali pa kufufua maisha yetu. Ukimwona menuna hama kiti na mbinguni utaenda.
Eh. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Alafu muonyeshe leo kwamba umedhamiria ibada hii hautakubali kutoka mtupu.
Eh.
Yaani hata unapotoa sadaka usitoe kwa kificho, toa aone sadaka ulioandaa.
Eh.
Ukificha unajua kabisa hiyo ni shilingi 200. Nikwambia wewe uliyekaa pembeni ya rafiki yako huyo, ukiona anaficha ficha sadaka, ujue ni shilingi 100 au 200.
Eh.
Toa sadaka ione, saa ingine iweke kwenye Biblia, alafu huku unajiweka sawa, unaenda mbele kupeleka sadaka.
Eh. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikupe nyingine ya mwisho kabla sijaanza kazi.
Ndio.
Ingine, jitahidi sana kufanya kinachoendana na personality yako.
Ndio. Ndio.
Narudia tena, hiyo haijaeleweka.
Ndio. Ndio.
Unavaa suti ya 250,000, 300,000, simu ya 600,000, sadaka shilingi 1,000.
Eh. Eh. Ndio.
Wewe umelogwa na umejiloga mwenyewe.
Eh.
Halo?
Amen.
Sasa hapo huwezi kuniambia unakazana uwe na imani. Hiyo imani utaipata wapi?
Auipati.
Labda uiokote pale Lumo.
Eh.
Sema Lumo. Si unanielewa?
Eh.
Yaani kama hapa nilipo hivi, mimi natakiwa nikitoa sadaka, nitoe sadaka inayoeleweka.
Ndio. Eh. Ndio.
Sio natoa suti yenyewe mpaka inaogopesha huko mtaani.
Eh.
Watu wanashindwa kuelewa hiyo ni nabii, ni usalama wa taifa au ni kitu gani?
Eh.
Maana kuna siku moja nimeingia saluni moja na nyoa, yule kijana ananiambia, "Samahani bro, unafanya kazi gani?" Nikamwambia unataka kujua ili iwe.